Mwana HAS_BILLION, moja kati ya stori kubwa zaidi ambazo zimejitokeza kwenye mitandao ya kijamii kwa siku hii ya leo ni habari kuhusiana na P Diddy,
No, when I was looking at your shit, you got nothing but anthems. To be honest, there's nobody else.
mmoja kati ya wanamuziki wakubwa zaidi duniani ambao amekuwa akifanya vizuri kwenye tasnia ya muziki, akuweza kufikia hatua ya kuweza kuonekana akiwa amemfollow mmoja kati ya wanamuziki wakubwa zaidi kutokea pia nchini Tanzania.
There's not.
Ninamzungumzia Diamond Platnumz. Sasa unaambiwa kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kumtembelea kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, lakini pia kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kuweza kumtembelea kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram, leo moja kati ya habari kubwa zaidi ambazo zimejitokeza ni kitendo cha P Diddy kuweza kumfollow Diamond Platnumz, na imekuwa ni moja kati ya sehemu ya ishara ya kwamba P Diddy anakubali kazi ambazo Diamond Platnumz amekuwa akizifanya. Na kwa wale ambao wamekuwa ni watumiaji wa mtandao wa Instagram, ukiipata nafasi ya kuweza kwenda kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram ya Diamond Platnumz, nenda andika jina la P Diddy. Sasa usiandike P Diddy kama P Diddy kwa sababu hautaweza kumpata. Andika jina la Diddy ya DIDDY Diddy. Ukiandika Diddy basi wanaweza kukuletea moja kwa moja kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram ambayo inamilikiwa na P Diddy mwenyewe, na kwa upande wa akaunti yake mama zaidi ina idadi kubwa zaidi ya followers ambao ni sawa na milioni 17.4, lakini pia amefanikiwa kuwa na posti zaidi ya 13,500, yani 13.5K. Lakini pia mwana HAS_BILLION ni kwamba ana follow watu wapatao 1352 ambao nao pia ana follow kwenye akaunti yake mama zaidi hiyo ya mtandao wa Instagram. So hiyo ndio habari kubwa zaidi ambayo imeweza kujitokeza kwenye mitandao ya kijamii. Ningesema sina budi kuweza kuisogeza kwa ajili ya mwana HAS_BILLION ya kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni sehemu ya mastaa ambao wanafuatiliwa zaidi duniani kote na wanafuatiliwa pia na mastaa wakubwa akiwemo P Diddy.
Macho yalikuona, moyo ukakuchagua, mdomo ukasema nakupenda. Walokutesa moyo maumivu yalikwenda.
Sambamba na Uncle Shante. Mambo vipi? Mko poa? Mko freshi? Bwana, mimi sina maneno mengi, lakini tumekuja kwa ajili ya kuwasha.
Tunawasha na Tigo kesho pale CCM Kirumba. Mambo vipi? Mko poa? Mko freshi? Bwana, mimi sina maneno mengi, lakini tumekuja kwa ajili ya kuwasha. Tumekuja kwa ajili ya tunawasha na Tigo kesho pale CCM Kirumba.
Sasa hivi tunakuja picha pamoja kutoka kwa marketing manager wa Petrol Station, naomba tusogee pamoja.
1, 2, 3. Everybody say yeah, yeah. Say wow, wow. DJ anasema hajaona mizuka bado.
Macho yalikuona, moyo ukakuchagua, mdomo ukasema nakupenda. Nakutesa moyo, maumivu yalikwenda.
Sambamba na Uncle Shante.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.